Yako maagano matakatifu ambayo ni mazuri, lakini pia yako maagano machafu ambayo ni mabaya. Acha tuanze na hii ya kwanza ambayo ni maagano matakatifu. Maagano matakatifu. Maagano matakatifu ni yale maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha Mungu aliye hai ndani yake, na ndani yake ubeba baraka za Mungu. Maagano matakatifu ni maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha Mungu aliye hai na ndani yake yamebeba baraka za Mungu. Kwa unaposikia agano takatifu, tunakuwa tunaongelea lile agano ambalo linamuhusisha Mungu aliye hai na ndani yake linakuwa na kigezo cha kubeba baraka za Mungu aliye hai. Na ndio maana Mungu aliwaambia Waisraeli, mtakapotii maneno ya maagano haya mtabarikiwa. Nenda tu kapite kwenye Biblia yako, pitia tu kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, utaona kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 15 Mungu anavyowaambia Waisraeli namna watakavyobarikiwa pale wanapokaa kwenye agano takatifu. Mfano wa maagano matakatifu ni kama vile agano la kiapo cha ndoa. Watu wanapofunga ndoa, yale maneno wanayotamka pale, yale ni maagano ya kiapo cha maagano matakatifu. Utakuwa wangu mpaka kifo kitakapokutenganisha, nitakuwa na wewe kwenye shida na raha, tabu, dhiki na mateso yote. Baada ya hapo tunapiga na vigelegele pale, tayari wale watu wanakuwa wameweka agano takatifu, na sio dhambi, ni agano safi na linasimamiwa na Mungu, na ndio maana hata linafanyika mbele ya makuhani. Mfano wa pili ni agano la kiapo cha daraja takatifu. Jana nilikuwa naona kwa japo si kwa undani, askofu mpya wa jimbo la Bariadi Mhashamu Baba Askofu Balthazar Lyimo alivyokuwa anasimikwa, niliona pale akifanya kiapo, yalitamkwa pale maneno ya kiapo cha kiagano cha kumfanya kuwa askofu. Lakini pia mababa wanapopata upadrisho wa kuwa mapadri, wanapojifanyiwa agano la ushemasi, yote yale ni maagano ya daraja takatifu, ni kiapo kile na wanakifanya kwa maneno. Lakini pia mfano wa tatu wa agano takatifu ni kiapo cha agano la utawa. Agano la utawa, masista wanapopewa ile daraja lao la kuwa masista, sio daraja, wanapopewa ile baraka ya kuwa masista, kuna kiapo cha maneno pale lazima wakitamke wao na wale makuhani wanaowasimika kwenye hilo eneo. Lakini pia eneo la sita ni agano la kiapo cha uongozi. Kwa mfano, tunapochaguliwa kuwa viongozi, hata mimi nilichaguliwa kuwa mratibu wa karismatiki parokia, lakini pia nikachaguliwa kwenye eneo la walezi parokia na kwenye jumuiya. Kwa nilivyochaguliwa, tulienda kuapa kanisani kama viongozi, tukaapa pale. Kwa pale tulikuwa tunafanya agano takatifu kwamba nitatumika kwenye uongozi, nitashirikiana na paroko, nitashirikiana na dekano, nitashirikiana na askofu. Ni kiapo kile umeapa, ni agano lile umeweka. Kwa wapendwa, hiyo ni mifano ya maagano matakatifu. Na ndiyo maana mara nyingi maagano matakatifu, ili liwe agano takatifu, mara nyingi utaona linahusisha vitabu vya Mungu, utawekewa Biblia, utaona utasali sala za watakatifu, zitaimbwa nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu. Utaona pia kuna wakati mtatoa sadaka au mtashiriki mwili na damu, ina maana damu itahusika pia ya Yesu, na ndio maana tunaita ni agano takatifu. Wacha muda huu ni kuonyesha aina ya pili ya agano ambalo ni agano chafu. Agano chafu. Maagano machafu haya ni maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha shetani ndani yake, na yamebeba shetani kukunufaisha pale unapoyafanya na Mungu kukulaani pale unapoyafanya. Maagano machafu ni maagano ambayo moja kwa moja humuhusisha shetani na ndani yake yamebeba shetani kukunufaisha pale unapoyafanya, lakini pia Mungu kukulaani pale unapoyafanya, kwa sababu siku zote mtu anayeishi maisha ya kunufaishwa na shetani, huyo mtu upande wa pili huwa ni mlaaniwa mbele za Mungu. Mtu yoyote yule ambaye anaishi maisha ya kunufaishwa na shetani, kwa Mungu anakuwa ni mlaaniwa.
mbele za Bwana. Acha nikuonyeshe mifano ya maagano ya kishetani au maagano machafu. Agano la kiapo pale mtu anapofanya akiwa kwa mganga. Mfano, umeenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga anakuambia weka hela yako kwenye kilinge, unaweka hela kwenye kilinge. Afu anasema ongea na mizimu vile unavyotaka ikufanyie. Unaanza kuongea, oh, mimi nilikuwa naomba mganga unisaidie mambo yangu yaende vizuri, siku hizi mambo yangu siyaelewi kabisa, nahisi kama vile nyota yangu imeibiwa, kwa nilikuwa naomba nyota yangu uisafishe mganga. Unavotamka hivyo kwa mganga, inakuwa ni sawasawa unaweka kiapo na maagano na shetani. Hilo ndio linaitwa agano chafu. Lakini pia agano la kiapo mtu anapokifanya cha kuomba utajiri, labda unaenda kusomewa kisomo cha dua. Kuna dua fulani zinaitwaga kisomo cha kusafishiwa nyota, zinafanywaga na watu wa upande wa pili. Sasa kuna baadhi ya Wakristo nao anajichomeka, anasema ngoja niende nikafanyiwe dua la kisomo cha kuoshwa nyota. Unapoenda kufanyiwa ile dua, ukasomewa ile nyota, ukasomewa ile dua, lile ni agano unakuwa umefanywa na miungu, ni agano chafu ambalo halikubaliki. Lakini pia agano la kiapo mtu anapokifanya na mpenzi wake nje na kanisani, watu huwa wanakuwa na wapenzi wao na wapenzi nao wana wapenzi wao. Sasa unapokuwa na mpenzi wako, kuna maagano mkayaweka kwenye yale mapenzi yenu. Unajua penzi linapokolea inakuwa ni kama uchizi fulani vile. Watu penzi limekolea na uchizi wa penzi umewaingia, wanaamua kuweka agano la kiapo. Oh, mimi na wewe hatutaachana mpaka tutakuja kuoana na hamna atakayetutenganisha. Wanaambiana tu hivyo kwa maneno, wanakuwa tu wamekaa sehemu, aidha ni kitandani au wamekaa tu sehemu wanaongea kikawaida, na wao wanachukulia kawaida kawaida tu, wanafikiri labda haina shida kwa sababu tu wanaidiana. Na unakuta sometime mtu mwingine anaweka hilo, anaongea hivyo kwa kudanganya tu huyo mwanamke au kwa kumdanganya huyo mwanaume, na anachukulia ni kawaida. Kumbe inakuwa tayari imeacha uhalali wa yale maneno kutengeneza agano la kiapo kati yenu kwenye ulimwengu wa roho, na gharama yake unakuja kuiona baadaye. Takuonyesha hapo mbele, utaona. Lakini pia agano la kiapo mtu anachofanya cha kimila, kuna viapo vingine vya kimila huwa vinafanyika. Sijui wewe ni kaka mkubwa wa hii familia, unakabidhiwa pale baadhi ya vitu, unaambiwa we ni mlinzi wa wenzako. Mnasema kwani kuna shida gani? Si mila hii, si mila. Kumbe tayari kwenye ulimwengu wa roho wewe tayari umeshafanyika chifu wa kimila. Matokeo yake wenzako wakilala wanaota wanakabwa, na wanayemuona anawakaba ni wewe. Ukoo mzima unaanza kukuita mchawi. Unasema mimi sio mchawi, ndugu zangu wanasema mimi ni mchawi. Kila mtu anakuota wewe. Kumbe ni kwa sababu uliambiwa we ni mlinzi wa wenzako kimila. Kwa tayari mizimu inatumia sura yako kuwalinda. So wewe si ndo mlinzi na ulikubali. Na wewe ulikubali ukijua ni kawaida kawaida. Wapendwa, ndio maana unaambiwa ukiona kitu chochote kile ukielewi, usikubali. Usikubali. Hasa hizi nyakati za mwisho. Yesu karibu anarudi. Tuko nyakati za mwisho. Maagano yamefunguliwa milango kila sehemu kuna maagano. Mpaka kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukajikuta unaingizwa kwenye covenant bila wewe kujua kama unaingizwa kwenye covenant. Tuwe makini sana na ili eneo, wapendwa. Watu wengi kutokana na kutokumjua Mungu kwa kina, walishajikuta wakinaswa na vifungo vya maneno walivyovipata kwa njia ya maagano bila wao kujua au kwa kujua. Watu wengi kwa kutokumjua Mungu kwa kina walishajikuta wamenaswa kwenye vifungo vya maagano ya maneno kwa wao kujua au kutokujua. Na wengine mambo mengi walitamka wakizani ni kawaida, na matokeo yake kwa kutokumjua kwao Mungu na kwa kupuuzia kwao mambo, vile tu walivyotamka hayo mambo, wamejiachia agano kwenye maisha, linawatesa, linawasumbua. Na unajua watu wengi wanapotamka maneno ya viapo vya maagano huwa hawakumbuki kuvunja. Ndio maana tujiulize wote. Mfano, unaona mtu anaapa kuwa kiongozi, anaapa. Ni lini umewahi kuona Kiapo cha mtu kutangua uongozi. Mimi sijawahi kuona, sijui kama kipo. Tunaapa, umechaguliwa kuwa kiongozi fulani, unasimama unaapa mbele za watu. Siku uongozi ukiisha, unaitwaga ukaape kwamba umeacha uongozi. Hakunaga hiyo, inapita tu. Kwa unabaki na lile agano. Na ndio maana hata watu wengi mara baada ya kustafu uongozi huendelea kuchukuliwa kama viongozi. Na mwingine unakuta hataki kuchukuliwa hivyo, lakini anachukuliwa kwa sababu tayari ulishaapa, una agano linatembea na wewe. Na ndio maana kama uliwahi kuwa kiongozi kwenye nafasi fulani, ni rahisi sana hiyo nafasi ukaja kuchaguliwa tena baadaye mahala pengine kwa nafasi hiyo hiyo, kwa sababu tayari una hilo agano lilishakushikilia. Kuna watu unawaona ni mratibu, anastaafu, anakaa miaka 8 hajawa mratibu, anakuja kuchaguliwa tena kuwa mratibu. Na watu wanachukulia, wanazoea. Kama ni agano safi haina shida, si kwa Mungu Bwana, ila inakuja kuleta ukakasi pale inapokuwa imefanyika kwenye mizimu. Twende polepole utanielewa. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Mhubiri 5:4 hadi 6 inasema namna hii: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri, ni afadhali usiiweke nadhiri kuliko ukaiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa Biblia inasema usiwe mwepesi kuweka nadhiri. Nadhiri ndiyo kiapo, nadhiri ndiyo agano. Kwa lugha ya somo letu ni sawa na Mungu kusema usiwe mwepesi kuweka agano la maneno. Bora uliondoe kuliko ukaweka afu ukaliacha. Na changamoto ipo, watu wengi tunawekaga afu hatukumbuki kuondoa. Na ndio maana hata mtu anakuwa hamjui Mungu, anaenda kwa mganga, anamwambia mganga, naomba uniwekee ulinzi mimi na familia yangu. Hapo hamjui Mungu, hapo mganga anamwekea huo ulinzi, huyo mtu anaenda kuishi. Baadaye katika pitapita za maisha anapata nafasi ya kumjua Mungu. Akishamjua Mungu hakumbuki kurudi kwa Mungu kwamba Mungu, kipindi kile sikujui, niliwahi kuweka agano la kumwambia mganga mimi niwe aniwekee kuwa mlinzi. Sasa Mungu, naomba uondoe hilo agano, wewe ndo uwe mlinzi wa familia yangu. Watu wengi wao hawakumbuki kufanya hivyo. Anamjua Mungu, anaendelea na maisha yake. Matokeo yake anasali vizuri, ila nyumbani kwake matukio hayaishi. Watoto wanalogwa, watoto wanaanguka, yuko tu anasikia mtoto ameanguka shuleni majini. Mtu anasali huyo, watoto wake wanaanguka majini shule. Kuota mandoto mabaya ya kuishi, na anasali. Na anajiuliza kwa nini haya mambo yanatokea. Kumbe kabla hujamjua Mungu uliwahi kuweka agano kwamba mganga azindike kizazi chako na umesahau. Wapendwa, ndio maana Biblia inasema usisahau kuiondoa nadhiri, usikawie. Na ndio maana kama umesikia hili somo, kuna mahala Mungu amekushtua leo, uiondoe hiyo nadhiri. Uliiweka kwa mganga, leo upo kwa Yesu, ni zaidi ya mganga, ondoa. Uliiweka kwa mizimu, leo ondoa. Kama tuko pamoja, kanisa la Mungu ali hai. Wacha niwaonyeshe mifano kadhaa, afu ndio twende tuombe. Maana tukiomba sijakuonyesha hii mifano, takuwa sijakutendea haki. Roho Mtakatifu nisaidie. Tuanze na mfano wa kwanza. Mtu unakuta anazaa mtoto, anazaa mtoto. Akishazaa huyo mtoto, anaanza kutamani huyo mtoto akiwa mkubwa awe padri au awe sister. Kwa unakuta huyu mtu hapa katikati kwenye kumlea mtoto wake huwa anamtamkia maneno, unakuta labda anakaogesha, anamuogesha, anasema wewe ni padri wewe, anakarusha juu, wewe ni padri, anamvalisha nguo, anamtamkia tu yule mtoto, wewe utakuja uwe padri. Huyo mtoto anaendelea kukua, anaanza kusoma, anamtamkiaga tu, wewe utakuja uwe padri. Na yule mtoto naye anakuwa anasema mama, mimi nitakuwa padri. Wanaambiana na mama yake na baba yake. Baadaye hicho kitu kinakuwa adapted kwa watu waliowazunguka, majirani nao wanakuwa wanamuita yule mtoto padri. Huyo mtoto anaenda akiwa ametengenezwa mentality na watu kumtamkia yeye ni padri. Huyu mtoto anakuja kubalee. Akishabalee tu Anaanza kupata miemko ya maisha yake binafsi. Anaanza sekondari, anafika chuo. Akifika chuo au akiwa sekondari, ile level kubwa ya form 4, form 5, form 6, anaanza kukataa upadri. Anakataa upadri au anakataa usista. Anaanza kusema mimi sitaki kuwa padri, mimi sitaki kuwa sister. Wazazi wanamlazimisha, baadaye wanaamua labda kuachana naye, wanaendelea kumsomesha kawaida kawaida. Huyu mtoto sasa anafika mahala anataka kuoa mke, hapati mwanamke wa kuoa. Kila akipata vituko vinatokea. Anataka kuolewa, hapati mtu wa kuolewa naye. Kila mwanaume anamkimbia. Kumbe watu mnakuwa mnajiuliza, kwa nini haolewi? Kwa nini huyu kijana aowi na umri umeenda? Ana kazi, ana elimu, amekamilika, lakini aowi. Amekamilika, lakini watu hawamuoi. Hamna anayeolewa na anayetaka kumuoa. Yupo yupo tu. Watu wanajiuliza kwa nini? Kumbe katika ulimwengu wa roho alishafungwa na agano la maneno ya kutamkiwa yeye ni padri, yeye ni sister. Watu walimtamkia. Na alipofika umri wa kukataa sio padri au kukataa sio sister, bahati mbaya wazazi waliomtamkia hawakukumbuka kuiondoa hiyo nadhiri kwamba Mungu tunakushukuru, tulitamani huyu mtoto aje kuwa padri, lakini amesema hawezi. Tunakushukuru, tunambariki, umfanye awe yule ambaye umemwandaa awe. Wazazi wengi huwa hatukumbuki hilo, na ndio maana kuna wadada wengi hawajaolewa, kuna wakaka wengi hawaowi, au wengine wakiingia kwenye ndoa zinavurugika mapema, hazidumu. Kumbe walitamkiwaga ni padri. Padri aowi, kwa mtoto wako naye ile roho ya kutokuoa inamfuata. Sister aolewi, ile roho ya kutokuolewa inamfuata. Si kama unanielewa, si kama kuna mahala Mungu anakupeleka. Mfano wa pili, mfano wa pili, mfano wa pili. Unakuta mtu anatamani mtoto wa kiume, ni mzazi tu anatamani sana apate mtoto wa kiume, anapata ujauzito, anakuwa anausemesha ule ujauzito kiume kiume, huyu ni mtoto wa kiume huyu. Wanafarijiana mtu na mke wake, huyu ni mtoto wa kiume. Wanaenda kupiga ultrasound, na kwenye ile ultrasound wanaambiwa ni wa kiume. Wanaamini ni wa kiume. Wanaendelea, wanaendelea. Siku ya kujifungua inafika, anazaliwa wa kike. Mama anakaa pale, anakuwa very excited kusikia mtoto ni wa kiume. Baba naye anakuwa very excited kusikia mtoto ni wa kiume. Ndugu waliowazunguka, kwa sababu wale wazazi waliwaaminisha ni wa kiume, na wanawaambia tulipiga hadi ultrasound tukaambiwa ni wa kiume, nao wanakuwa excited kusikia mtoto ni wa kiume. Alafu anazaliwa wa kike. Mama anazinduka kutoka kwenye kujifungua kwake, anauliza, anaambiwa hongera kwa kutuletea kasichana. Anashtuka, unasemaje dokta? Yaani hadi ile maumivu yanapotea ghafla hapo kitandani. Unasemaje dokta? Inasema hivi, hongera umetuletea mdada. Mdada au mkaka? Mdada. He, dokta usinitanie. Mimi niliambiwa hata na kwenye ultrasound ni wa kiume. Hapana mama, ni wa kike. Mmenibadilishia mtoto, mimi sikubali. Mama, ni wa kwako, ni wa kike. Mzazi ananuna, analetewa mtoto pale amnyonyeshe, ananuna. Anamuona mtoto, anamkasirikia mtoto, anamnunia mtoto, anamwambia mme wake, mme wake naye anajisikia vibaya. Watu wanawaambia hongera mmepata mtoto, wananuna wakisikia ile hongera, kwa sababu walitamani wa kiume na wameona ni wa kike. Nisikilize, baadhi ya watu huwa wanasema niliona ultrasound wa kiume afu amekuja wa kike. Nisikilize, ukishajiaminisha kwamba huyu mtoto ni wa kiume na ukawa unajitamkia hivyo ni wa kiume, ile roho ya ukiume inamvaa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana hata ukienda kuangalia kwenye ultrasound anaenda kuonekana ni wa kiume, kwa sababu ile roho imeshamvaa. Ndio maana watu wengi sana mnapimaga ultrasound, mnaangalia jinsia, afu siku akizaliwa haji wa hiyo jinsia. Na ndio maana mimi nikwambie ultrasound ni probability, sio kitu ambacho ni constantly, ni probability, kinaweza kikao au kisiwe. Ultrasound not a must be, it is a might be. Sio must be, ni might be. Wanaojua Kiingereza wanaelewa must ni lazima, might inaweza kuwa au isiwe. Wewe jiaminishe, kapime ultrasound.
Ile kujiaminisha inaumba ulichoamini, lakini haizuii Mungu alichoweka. Mungu ameweka cha kike, wewe jiaminishe cha kiume, inaumba hicho cha kiume. Unaenda kule unakiona kwenye ultrasound cha kiume, unafurahi kweli, ila haibadilishi cha Mungu ameshaweka cha kike. Na ndio maana baadaye huyu mtoto unaanza kumlea, kwa sababu ulitamaniki wa kiume na amekuja wa kike, unaanza kumvalisha kama mwanaume, unamtreat kama mwanaume. Baadaye anakuwa anakuja kuwa tomboy, anakuwa shoga. Wengine ndo hao mashoga wanatusumbua. Ukienda TikTok kuna shoga mmoja anajirekodi amevaa mawigi kila siku huko TikTok, na watu wanamwangalia, watu wanamshangilia. Nimefurahi kusikia jana mheshimiwa waziri anasema yule shoga atafutwe, kwa sababu anaharibu kizazi. Lakini ule ushoga ameupata wapi? Wengine wameutoa huku kwa wazazi wao. Wapendwa, usitengeneze shoga, usitengeneze tomboy, kubali jinsia yoyote. Si kama tuko pamoja, kanisa la Mungu. Lakini pia mfano wa mwisho, unakuta mtu amepata mtoto, anatamani huyo mtoto wake aje kuwa dokta. Anasema mimi natamani mtoto wangu aje kuwa daktari. Anapata mtoto, anakuwa anamtamkia yule mtoto, wewe ni daktari wewe, yaani wewe ni daktari. Anamsomesha, anamtamkia maneno ya udaktari, na yule mtoto anakuwa anajiproud kwa babake na kwa wenzake, mimi ni doctor, hata my daddy tell me that I will be a doctor. Kama unavyojua watoto wetu wa siku hizi, I am a doctor, my daddy tell me that I will be a doctor, so I'm study hard to be a doctor, sijui na mambo kama hayo. Kwa unakuta hata kakisimama mahala akiulizwa na wenzake, what is your future ambition? Anasema my future ambition, I want to become a doctor. Watu wanasema wow, amazing, you want to become a doctor? Yes. Why? Ah, because my dad told me that I'll be a doctor. Watoto wetu hao wa siku hizi wanakoroga na Kiingereza. Haya, anaendelea tu, anaendelea kusoma, anaendelea kukua, anafika level fulani, anajiona udokta hauwezi. Unasikia anakupigia simu, mama mimi saa hizi sitaki kusoma tena sayansi, nasomea kitu kingine. Mzazi unaanza kukasirika, unagombana na mtoto wako kisa amekataa kuwa dokta. Wewe tunajua muda tulivyoingia gharama kukusomesha, tumelipa ada, tumelipa hela za tuition ili uwe dokta. Unamkemea, unamkemea, anakwambia mimi sitaki uwe daktari. Basi kwa kuwa ni mtoto unajifariji na maneno ya wahenga kwamba mtoto sijui akinyea mkono huwezi kuukata, unaendelea naye hivyo hivyo. Anasomea hicho kitu kingine, labda tuchukulia anasomea na masuala labda ya ualimu, anamaliza elimu yake ya ualimu lakini hapati kazi. Unasema huyu mtoto amesomea ualimu, ana masters na CV yake ni kubwa, kasoma kamaliza degree UDSM, masters Uingereza, lakini hana ajira. Kamaliza sijui degree Kampala University, hana ajira. Je, alipata GPA kubwa 4.6 lakini hana ajira. Si kawaida mtu ana GPA ya 4.6, waliosoma wanaelewa si poa kupata 4.6, lakini hana ajira. Ana distinction first grade, hana ajira. Nisikilize, anatoa wapi ajira huku mzazi ulimtamkiaga maneno yeye ni daktari? Kwa kwenye ulimwengu wa roho ulishamfunga kwenye udaktari. Kwa akitaka apate ajira anapaswa akasomea udaktari ambao alishatamkiwa na mzazi. Na ndio maana watu wengi hawana kazi kwa sababu walishafungwa na wazazi wao, au wengine walijifunga wenyewe kwa matamanio ya vitu ambavyo walikuwa hawana, na walipojiona hawaviwezi wakaviacha, wakaenda kuvisomea vingine, wakasahau kuondoa hiyo nadhiri. Na ndio maana leo ukijiona una kazi, rudi utafakari, ulijifungaga na maneno ya fani gani, karia ipi ambayo ulijifungaga nayo na ukaja kuibadilisha. Hebu tangua leo, kwa sababu wengi ni wepesi wa kuweka maneno kiagano, ila sio wepesi kuyatangua. Wengi ni wepesi kuwatamkia watu wengine maneno kiagano, ila sio wepesi kukumbuka kuyatangua. Wapendwa, kumpokea Yesu ni kitu kingine na kutangua maneno ni kitu kingine. Na ndio maana leo Yesu amekuletea ujumbe, kwa sababu anataka tutangue hayo maneno. Ni Mungu tu, ni Mungu tu, wana wa Mungu tulioko hapa. Ni Mungu tu, ni Mungu tu pekee ndiye ambaye anaweza kutuondolea maneno tuliyoweka. Ni Mungu tu.
Ndiye anayeweza kutuondolea. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 ule mstari wa 20 hadi 23, Waebrania sura ya 9 20 hadi 23, tunaambiwa hii ni damu ya agano iliyoamriwa na Mungu. Na pale mwishoni tunaambiwa pasipo damu hakuna ondoleo, na vitu vyote husafishwa na kutakaswa kwa damu, na hiyo ni damu ya Yesu ambayo ni bora kuliko damu zote. Ndiyo maana kila agano lililowekwa, kila agano lililowekwa, kila agano ulilojiwekea, ni damu ya Yesu pekee ndio inayoweza ikakuondolea hilo agano. Hakuna damu nyingine inaweza ikaondoa hilo agano, mpendwa, ila ni damu ya Yesu peke yake. Hakuna damu nyingine inayoweza ikaondoa hilo agano ila ni damu ya Yesu peke yake. Ni wapi uliweka agano? Ni wapi ulijifunga kwa maagano? Kandarabushakarabaseke. Ni wapi ulijifunga kwa maagano? Rabo shakarabaseke.